Subhanallah. Alhamdulillah. Allahu akbar. Mke wangu, lete dua.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhaban qabr.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.
Amin. Mke wangu, endeni iftari basi.
Ah.
Rujaina, maji kidogo basi.
Sawa.
James rafiki yangu, mimi labda nikushauri kitu. Kama umeshindwa kuheshimu huu mwezi mtukufu, basi jaribu kumuogopa hata Mungu wako kwa muda mchache sana.
Kwa nini unasema hivyo Omari?
James, wewe umetoka kufanya nini na udemu? Sana sana adhabu ya kwenda kuzini tu.
Kwa hiyo unataka kunihukumu kwa hiyo dhambi?
Sina maana hiyo mwanangu. Bali mimi nipo hapa kwa kukumbusha tu. Hata na habari ya mademu.
Sawa. Na mimi nakukumbusha pia. Acha kula mchana. Maana wote wenye majina kama ya kwako hawafanyi hivyo. Unaiona? Sio dhambi pia.
Ah. Ni kweli James. Lakini mwanangu, wewe hujui mimi nina uzuri gani katika mwezi huu mtukufu huu.
Hata mimi alkadhalika. Hujui nina uzuri gani katika mipango yangu ya mbegu za uzazi. Kwa hiyo acha nitembeze bakula yangu bila kujali. Ni nani wala nisema.
Ah. Au sio? Umepatia mwanangu eh? Sasa subiri bakula la Mungu mwanangu ikukute.
Wa alaikum salam, karibu sana Imam, karibu.
Asante.
Karibuni sana, karibu.
Asante sana.
Karibuni sana.
Mama, sisi tumepita, lengo letu kubwa kuangalia na kupata takwimu ya wajane na mayatima ambao wapo katika kaya hii. Lengo letu kubwa kwamba wale wajane na mayatima wapate misaada, na misaada hii huwa inatokea kila baada ya mwaka na kipindi kama hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunataka tupate majina na taarifa zenu au taarifa mbalimbali kupitia nyumba hii ili uweze kupata hiyo misaada na iweze kuwafikia.
Mi hapa mjane nipo mimi ambaye nimekufa na mume wangu, ila nimeachia watoto wawili. Kuna Sada pamoja na Abdallah.
Kwa ningependa kuorodhesha majina yao ili mradi hii msaada iweze kuwafikia kwa urahisi zaidi. Umesema nani?
Sada Hamisi
Sada Hamisi
pamoja na Abdallah Hamisi.
na Abdalla Hamisi.
Na wewe mwenyewe?
Mimi naitwa Shani binti Haji.
Shani binti Haji.
Tunashukuru sana kwa hili.
Lakini hapo jirani yangu hapo napo kuna mwanae yatima namfahamu sana.
Tunashukuru sana.
Mnaweza mkaenda napo kumtembelea.
Sasa tunashukuru kwa hiyo.
Ni hapo jirani.
Hapo jirani yangu.
Basi inshallah.
Aya, karibuni jamani.
Haya, asante sana.
Aya.
Haya. Salamu alaykum. Salamu alaykum.
Waalaikum salam, karibu.
Haya, asante asante.
Asante.
Nadhani unanifahamu, mimi ni imamu kutoka msikiti wa Muumini hapo. Kwa hiyo tunapita mtaani katika kaya zetu hizi ambazo nyumba zimetuzunguka kwa ajili ya kuangalia wajane na mayatima ambao wanaishi katika kitongoji hiki. Kwa hiyo kama kuna wajane ambao wapo wanaishi humu ndani, kama pia kuna mayatima, basi tunataka tupate orodha majina yao, unapofika wakati basi hiyo misaada iweze kuwafikia.
Hapa nyumbani kwetu tunaye yatima mmoja ambaye yupo na mama yake, ambaye pia mama yake ndio, yani ndio huyo ndio mjane na ndo yatima na mwanae ndio yatima.
Ningeweza kupata majina yao ikiwa ni vizuri zaidi. Na sijajua mtoto anaitwa nani
Anaitwa Irfani Msafiri.
na huyo mjane mwenyewe.
Mtoto Kimwana Juma.
Basi tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Na pia kama unafahamu kama kuna mjane yote maeneo haya, pia unaweza kutupa mwongozo kutuonyeshea, basi tuweze kupita.
Haya, ustaz, karibuni.
Haya, asante.
Wewe, umenishtua kweli baba.
Najua tu lazima ungestua kwa sababu hujazoea kuniona katika mavazi kama haya.
Kwaje leo umevaa hivi?
Tunajua mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu tuko tunaingia sehemu kama hizi. Kwa hiyo sio lazima kila mtu atuone, si unajua lazima nijistiri kidogo.
Basi sio mbaya. Wenzetu.
Subiri kwanza. Pesa ipo? Maana sikukuu zinakuja hizo, mimi pesa sina.
Sio shaka na mimi. Yaani mimi ukinipa mchanganyiko wala shida ya tache.
Kweli?
Kweli sasa.
Sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema za amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, hali ya yote tumekutana. Tumekutana juko langu, tumekutana na mashehe zangu hapa. Lengo letu kubwa kulizungumzia ili kadhia ambayo tulikuwa tunaiendea. Ile kadhia yetu ya kuonana na mayatima na wajane kwa ajili ya kupata takwimu yetu ambayo tulikuwa imetuzunguka katika hii jamii yetu. Nadhani kuna mgeni tumetembelewa naye hapa. Na imani kabisa mgeni machoni mwenu atakuwa ni mgeni amje kumuona. Shehe, nadhani unamfahamu?
Naam, ndio namfahamu.
Unamfahamu eh?
Naam.
Mashaallah. Naona shehe amekuja peke yake.
Ni kweli nimekuja peke yangu kutokana na tumegawanyishwa.
Naam.
Kuna wenzangu wengine wamekwenda huko, sehemu nyingine pia wamekwenda sehemu nyingine, na mimi nimeamua kuja hapa ili kwamba ndio tupate idadi ya vile vifaa vinavyotakiwa au na kile na ule msaada unaotakiwa katika ile idadi yako wewe ya watu wako.
Naam. Naam. Sisi tunashukuru Mungu alhamdulillah kwa kutuwezesha, tumezunguka, tumeonana na mayatima, tumeonana na wajane, tumezunguka, tumepata takwimu nzuri tu. Tunao wajane wengi na mayatima wengi pia tunao. Kwa hiyo tunashukuru Mungu alhamdulillah. Kwa hiyo taratibu zote tunazo hapa na pia tumeorozesha, naomba kupitia
Basi inshallah.
au naona juu hawa ni baadhi, hawa ni watoto. Hawa ni watoto, na hawa chini naona ni wajane.
Nikiangalia hapa mayatima wako kama wako 35, nikiangalia wajane kuna 45.
35.
Basi bwana Imamu, hii ni idadi nzuri, sio idadi mbaya sana. Cha kufanya mimi nitatoka hapa nitakwenda ofisini kwa wakubwa wenzangu, alafu ndani ya siku 3 nitakupigia simu ili mradi kwamba wewe uweze kuja pale ofisini uchukue kile kiasi uweze kuja kuwasambazia wana kitongoji wako.
Inshallah. Sisi tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Unajua katika majambo yetu tunafanya vitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na pia unajua kama kutoa ni moyo, sio utajiri.
Ni kweli, sio utajiri, ni kweli.
Na kila mmoja sio anakuwa na moyo wa kuweza kutoa.
Ni kweli.
Lakini Mwenyezi Mungu amewajalia nyinyi, amewajalia wepesi wa kuweza kuwasaidia watu, na pia na watu kweli sadaka zinawafikia, labda mnatengeneza visima, mambo mbalimbali mnakuwa mnayafanya.
Ni kweli.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko pamoja na nyinyi.
Basi mimi niwaache.
Inshallah. Karibu sana.
Niwaache, basi mna shida bwana Imamu.
Karibu sana. Karibu sana.
Basi inshallah, baki salama.
Sawa,
Tuko pamoja.
Inshallah.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Haya, sasa wewe unaona muda umeenda. Nilikuwa nahitaji kuagiza.
Sawa.
Nenda kanunue futari kama kawaida yetu, ila usisahau nini?
Kende.
Naona umekumbuka mwenyewe. Basi sawa, nenda rafiki yangu ili uwahi kurudi tuingie jikoni. Ah, pesa nenda juu ya kabati pale kachukua.
Aya, sawa. Ah, na magimbi?
Sawa.
Umeona mwanangu, mimi kumbe nimeenda vizuri, lakini cha ajabu sasa Baada kwenda kule mpaka kule sasa bwana huo mimi nikasema bwana hapa lazima kidogo nimuingize mwanangu katika hii issue. Sijui umeelewa hapo? Sikaenda ikaenda ikaenda ngona bwana sio mambo mengi bwana. Umeelewa hapo? Oe.
Wewe maana mtoto alipita hapa hujamuona rafiki yangu.
Mwana nimemuona. Ila mimi namjua ndio maana sijastuka.
Wewe mfahamu? Anaitwa nani? Anakaa wapi?
Kwa jina simjui ila kaka yake namfahamu, anaitwa Ustaz Salim. Anakaa hapo chini hapo karibu na mtendeo.
Sasa mwanangu nampataje?
Yaani kumpata kivipi?
Mimi namtaka.